First Samuel chapter number 6, chapter number 18, sorry, kuanzia mstari wake ni wa 6 mpaka mstari wake ni wa 11. First Samuel chapter number 18 verse 6 to number 11. Naongea kuhusu roho ya ubinafsi. Bwana asifiwe. Ile topic nilikuwa nayo asubuhi, naendelea part 2, roho ya ubinafsi ndio tunadili nayo. Na katika maandiko yangu inasema hivi: askari na walipokuwa wanarudi nyumbani pamoja na Daudi baada ya kumuua yule Mfilisti, wanawake kutoka kila mji katika Israeli walitoka kwenda kumlaki mfalme Sauli. Wanawake hao nao walikuwa wanaimba nyimbo za furaha wakipiga matari na vinumbi. Pia walikuwa wanacheza na kuimba nyimbo za kuitikiana hivi: Sauli ameua maelfu yake na Daudi ameua makumi elfu yake. Sauli hakupendezwa na maneno ya wimbo huo, hivyo akakasirika sana, akasema, wamempa Daudi makumi elfu, lakini mimi wamenipa maelfu tu. Lililobakia ni kumpa Daudi ufalme. Tangu siku hiyo Sauli akawa anamuonea kichicho Daudi. Mstari wa 10. Kesho yake roho mwovu akutoka kwa Mungu alimvamia Sauli kwa ghafla, akawa anapayuka payuka kama mwendawazimu. Nyumbani kwake Daudi alikuwa amepiga kinumbi kama alivyofanya siku zote. Sauli alikuwa na mkuki mkononi mwake. Basi alimtupia Daudi mkuki mara mbili, kwani alifikiri nitampana Daudi ukutani, lakini Daudi alikwepa mara zote mbili. Bwana asifiwe sana.
Amen.
So naongea kudili na roho ya ubinafsi. Mtu ambayo anayeitwa Sauli akawa pamoja na Daudi, na walipoweza kumaliza mfalme ambao alikuwa anaitwa Mfilisti yule ambao alikuwa ni mtu ambao wa vidole mingi, Goliathi. Bwana asifiwe sana. So Sauli wakati ule ndiye alikuwa mfalme, naye Daudi alikuwa tu kijana tu. So wakati walipoua yule Mfilisti, maandiko inasema ya kwamba wakawa wanarudi wale maaskari wakiwa wanasherekea kumuua kwake Mfilisti. Lakini walipokuwa njiani wakirejea, maandiko yanasema ya kwamba wamama waliokuwa mahali pale wakaanza kuimba nyimbo za sifa, wakisifu Mungu jinsi ambapo imetendeka. Sasa maandiko yanasema ya kwamba wakampatia maelfu Daudi makumi elfu, lakini Sauli wakampatia elfu, yani anasema ya kwamba maelfu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba Daudi akapewa pointi mingi ama akapewa sifa mingi kuliko yule mtu ambaye alikuwa anaitwa Sauli. Sasa Sauli, maandiko yanasema ya kwamba akaghadhabika ndani ya moyo wake, akasema ya kwamba ninaona mbona mimi wananipa eli, wananiambia kwamba ni wananiimbia nyimbo ya kwamba ameua maelfu, lakini Daudi wanamwambia kwamba ameua makumi elfu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Daudi alipoweza kuimbiwa ile nyimbo, Sauli akaingiwa na roho ya ubinafsi. Maana Sauli alikuwa anataka yeye mwenyewe akaweze kupewa sifa, alikuwa anataka yeye mwenyewe ainuliwe, alikuwa anataka yeye mwenyewe ajulikane yeye kwamba ametenda. Lakini maandiko inasema hivi, akasikia kichicho ndani yake, maneno yale hakumpendeza, maana alikuwa anatarajia sifa kuja kwake, lakini Mungu alikuwa anataka Daudi apewe sifa. Wanangu, wacha niwaambie siku ya leo ya kwamba roho ya ubinafsi ni hatari katika maisha yetu, kwa sababu Sauli alikuwa ameshinda na Daudi, lakini licha kwamba wameshinda pamoja, Sauli anasikia uchungu, kwa nini Daudi ameinuliwa zaidi? Na unakuta ya kwamba hata wachungaji leo wamepewa na roho ya ubinafsi. Unakuta ya kwamba mchungaji ambapo ni yeye ndiye anatawala kanisa ile, wakati mwingine labda mdogo anaweza kuwa na hudumu, anaweza akafungua watu wengi. Unakuta kwamba yule mkubwa anasikia wivu, roho ya ubinafsi. Ambia mwenzako uache ubinafsi. Haleluya.
So roho ya ubinafsi inapokaa ndani ya mtu, unakuta kwamba anataka yeye peke yake ajulikane, yeye peke yake ndiye anataka aonekane, yeye peke yake ndiye anataka aendelee, yeye peke yake ndiye anataka akae vizuri, lakini hataki wengine kuendelea. Kwa hivyo Daudi anaposhinda, Sauli anasikia uchungu, mbona yeye apewi sifa kama Daudi? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Maandiko yanasema ya kwamba yale maneno hayakumpendeza mtu ambaye anaitwa Sauli, na juu yake roho wa Mungu akacha. Maandiko yanasema ya kwamba kutoka saa ile Sauli akawa mwenda wazimu, maana akaanza kupayuka payuka maneno. Kwa hivyo akaanza kujiongelesha, na ile roho kutoka kwa shetani, ile roho ilitoka kwa Mungu ikamjia Sauli. Na kwa sababu ya nini, wapendwa, tunapokuwa na roho ya ubinafsi, roho chafu ndiyo inakuja ndani ya maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Unakuta kwamba wivu unaingia ndani yetu, tunaanza kuonea wengine kichicho. Yaani kichicho ndio hiyo wivu sasa. Unamuona mwenzako amevaa nguo mzuri, unasikia wivu ndani yako, roho ya ubinafsi. Haleluya. Roho ya ubinafsi ni watu ambao wanaojipenda, wanapenda vitu vyao, hawezi kusaidia mwingine. Bwana asifiwe sana. Unakuta kwamba kuna mtu ambaye ako na vyombo hata spika kama 8 kanisani, lakini hawezi akachukua hata spika 2 akabariki mwenzake. Hawezi akachukua hata spika moja akabariki mwenzake. Wengine unaweza kuta ya kwamba kama sisi wachungaji, kuna mwingine unakuta kwamba tuko na viti hata 1000 na hatuna washirika 1000, lakini hatuwezi tukachukua hata viti viwili tukabariki pasta mwenzetu. Roho ya ubinafsi. Haleluya. Tunahitaji wapendwa, tuache ubinafsi, tukaweze kutafuta Mungu, maana Mungu hana upendeleo. Mungu ni wa upendo. Haleluya. Unaweza kuwa leo uko na mavazi labda nguo mbili na mwenzako hana. Kama una roho ya ubinafsi, ni uchukue vazi moja umpatie. Haleluya. Kwa hivyo kama kanisa la Maximum Healing Outreach Ministry, naomba kwamba Mungu awape roho ya umoja, roho ya upendo, maana roho ya ubinafsi, watu wa Mungu, inaleta kifo. Maana Daudi aliposikia ile uchungu na Sauli akawa na ile uchungu, Sauli akaanza kutafuta Daudi. Daudi hakuna dhambi aliyefanya, Daudi hakuna makosa aliyefanya, lakini Sauli anasikia uchungu. Kwa nini yeye anasifiwa kuliko yeye? Bwana asifiwe sana. Leo kuna watu ambao wanaweza kuwa makanisani, hata huyo mtu unakuta kwamba anataka akae kiti cha mbele, maana yeye ndio kiongozi. Akikuja akiwa amechelewa, anaambia yule mwingine amka. Hiyo ni roho ya ubinafsi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wakati ambapo unakuta kwamba watu ambao wako na roho ya ubinafsi, wakati mgeni anapokuja kanisani, iwapo tuko na roho ya ubinafsi, ukiona mgeni yule anakaribia pasa sana, mwingine anajitokea. Kuna watu wanajua kushughulikia watu, anaenda wawili, wanamuuliza, wewe, yaani unataka kuniambia unafikiria yule pasta wetu hajaoa? Mmeiona hizo vitu nyinyi? Yaani unafikiria pasta wetu hajaoa? Ni nini unamnyemelea nyemelea hapa? Ako na mke wake, hata muangalie ndio yule anakaa pale mbele. Roho ya ubinafsi. Maana wao hawataki kupitwa. Haleluya. Nakumbuka kuna siku moja mama mmoja alikuja. Tulikuwa tunatoa pesa ya kununua speaker na ilikuwa inatakikana 50,000. Yule mama akasimama akasema mimi ndio nitatoa 40,000. Alikuwa mgeni siku ya kwanza kabisa, alikuwa msichana hivi. Akasema mimi ndio natoa 40,000. Sasa watu wakampigia makofi, atatoa 40,000. Mwingine akajitokeza. Sasa tukawa tumejitolea tolea, ile pesa ikatosha. Bwana asifiwe sana. Sasa tulikuwa tuleta siku ya Jumapili kama vile tunataka tulipe rent Sunday. Bwana asifiwe sana. Ilipofika Jumapili, nani yule haonekani kanisani? Yule wa 40. Bwana asifiwe. Sasa tulipojaribu kufuatilia, kwani yule wa 40,000 alienda wapi? Na aliahidi mwenyewe, hakuna mtu alimlazimisha. Bwana asifiwe sana. Kwenda kufuatilia, kumbe kuna wamama watatu walitoka wakamkuta huko nje, wakamuuliza, wewe unafanya kazi gani? Number 1, umeolewa? Wakamshughulikia, wakamwambia pastor wetu si wa kutongozwa na pesa. Ndio yule msichana alirudi, hakurudi tena, alienda kabisa. Bwana asifiwe sana. Sasa roho ya ubinafsi ikawa kwa wale wamama watatu, wakapiga yule ili asiwapite, wanataka wakae viti za mbele. Haleluya. Ambia mwenzako waache ubinafsi. Hiyo ni roho ya kishetani. Haleluya. Shetani hataki kushindwa. Alipokuwa pale mbinguni, maandiko yanasema ya kwamba akataka kunyang'anya Mungu ufalme, naye Mungu akamwambia, mimi hatushiriki na mwanadamu ufalme wangu, sifa zangu hatushiriki na mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Na akamwambia kwamba enda duniani ndio makao yako.
Na alipokuja duniani, maandiko yanasema ya kwamba naye akaambia Mungu, hata kama umenifukuza na mimi nitafanya watu wako hawatakusikia, maana nitajifananisha na wewe na nitavaa mpaka nitakaa karibu na mawingu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo shetani, na ndio maana unakuta kwamba Wakristo wakiambiwa habari ya Mungu, sauti yao Lydia hawasikii na hawezi kukubali hiyo sauti. Kwanza jaribu kuongea sauti ya kutoa. Unasikia mtu anaomba, Baba, ninaomba katika jina la Yesu, kama ni ukweli ni wewe umenena na mimi ninene tena. Lakini akisikia huyo, receive your car, receive your breakthrough, hapo ana receive, amen, I receive it, amen. Lakini sema about giving, Baba, kama ni wewe, sema tena mara ya pili, sauti yako ya tatu ndiyo ukweli. Sasa hii anataka sauti ngapi? Tatu, roho ya ubinafsi. Bwana asifiwe sana. Lakini watu ambao hawana ubinafsi, anajua ya kwamba hiki nimepata, ninapanga kila mmoja apate. Haleluya. Kuna mama unaweza kuta kwa nyumba yake, anaweza kupanga akipata elfu yake moja, anaipangia vizuri hiyo nyumba, kila mtu anakula. Amen. Kuna mama mmoja ninajua rafiki yangu pale mji wa Nairobi. Huyo mama alikuwa ananishangaza. Sijui hata sijaiona mama kama huyu. Nilikuwa nampenda tu ni kisirani tu yani. Bwana asifiwe sana. Huyo mama alikuwa anafanya kazi, lakini hata kibiriti ikose hawezi nunua mpaka mama akuje ndiye anunue. Na ako kazi. Bwana asifiwe sana. Maji ikiisha, hata kama ni usiku saa 6, mume wake akikuja ndio watanunua. Hawezi toa shilingi yake. Bwana asifiwe sana. Roho ya ubinafsi. Haleluya. Maana yeye anataka awe peke yake na vitu, lakini hataki mwingine awe naye. Na watu wa Mungu, kama kuna kitu kimeua watu wengi dunia hii, ni roho ya ubinafsi. Unakuta kwamba mtu ako na ploti yake, lakini hatosheki na hiyo, anasongeza ya mwingine, maana roho ya ubinafsi iko ndani yake. Bwana asifiwe sana. Unakuta mwingine amenunua gari, lakini huyu mwingine anataka amalize hii gari wafanana na yeye, roho ya ubinafsi, hataki mwingine aendelee. Haleluya. Mwingine akijaribu kusomesha watoto shule, roho ya ubinafsi inaingia ndani ya mtu, anaua wale watoto ili asije wakaendelea. Roho ya ubinafsi ni hatari. Haleluya. Viongozi wetu wa Kenya wako na roho ya ubinafsi wote, sijui labda ni wawili labda. Haleluya. Yaani hata 100% ni 2% wenye wako wazuri huko kwa wanasiasa. Bwana asifiwe sana. Wengine wako na roho ya ubinafsi. Na unakuta kila mtu anataka kuwa rais. Mpaka yule kabisa, hata ukiangalia kabisa unajua huyu hawezi kuwa rais, hata kukiruka chini na juu hawezi kuwa rais. Lakini ako pale anataka kuwa rais, na akishindwa, mumenipia. Alikuwa wapi yeye akiibiwa? Bwana asifiwe sana. Sasa hii mimi nikuja hapa kanisani nianze kusema ni kama nimeibiwa. Nilikuwa wapi mimi kanisa ya Mungu ikiibiwa? Haleluya. Inamaanisha ya kwamba roho ya ubinafsi iko ndani yao. Na ndio maana wakikuja hapa wanakuambia, hey, nitakujengea barabara, hey, nitakulipia school fee, hey, nitawajengea mahospitali. Saa hii barabara nani amejenga hizi? Saa hii ni watoto iko hapa. Kwani alisema barabara gani? Mbona hakusema ni ya barabara ya Nairobi peke yake? Haleluya. Maana roho ya ubinafsi iko ndani yao. Hawakubali kushindwa, wako na maneno matamu tu ya kutudanganya hapa. Haleluya. Wewe ongojea 6000 ya Raila, utaongoja sana. Kama ndio unaongojea, uachana naye. Haleluya. Maana utaiongoja, hakuna siku itaingia. Haleluya. Kama ni ukweli, aanze kupeana saa hii, corona imemaliza watu kazi. Aanze saa hii kama ni ya ukweli. Haleluya. Wanasiasa wako na roho ya ubinafsi na ndio wako na maneno matamu tu. Haleluya. Kwa hivyo roho ya ubinafsi wa Kristo inapokuwa ndani ya watu, unakuta kwamba watu maisha iendelei, watu hawaendelei kwa sababu ya nini? Ile roho ya ubinafsi ikiingia ndani yao, kila mmoja anataka kuonekana. Unakuta kwamba watu wanakuwa na roho ya kujipenda wao wenyewe. Haleluya. Sauli alijipenda, hakutaka Sauli apewe sifa, lakini wote waliimbiwa. Lakini Daudi amefanya zaidi. Lakini sasa haoni uzuri wa Daudi, anaona ameshindwa na yeye. Haleluya. Hata viongozi wetu kuna wale wako na roho ya Sauli. Hataki kushindwa. Akishindwa leo utasikia wameniibia, na watoto wao hawaendi kusema ati kwa nini mumeibia baba. Ni sisi wajinga wajinga tunaenda hapo. Tumeibiwa, tumeibiwa baba, tumeiba baba, tumeibia baba. Na bado saa hiyo tunakufa. Na baba tukikufa baba hakuji kutusaidia.
Baba ni Mungu.
Bwana asifiwe. Ninyi mmeiona huyo baba akienda hata yule msichana alikufa anaitwa Boda, mmeiona baba akienda huko? Alileta uhai wake. Mwachane wa kudanganya. Ni roho ya ubinafsi. Bwana asifiwe sana. Siku ya election enda upige kura na usipigie kabila yako. Pigia yeyote aliye na sera nzuri, tokeni pale, ongojea mwenye anashinda sawa, mwenye anashindwa sawa.
Hata kama ulimpigia wewe, achana naye. Haleluya. Maana roho ya ubinafsi ndio inafanya Kenya iendelee. Watu wanakuta kwamba wanachagua kabila yao. Wakichagua kabila yao wanachagua vibaya. Sasa Kenya tunaendelea kufinyiliwa tu. Haleluya. Kanisani roho ya ubinafsi imefika. Watu ambao wale wamejaribu, wachungaji wameendesha gari kidogo. Wewe ambao hujaendesha hauwezi salimiwa hivi na mkono kama hujaendesha gari na mwenye ameendesha. Haleluya. Basi akifika mahali wa kuendesha gari, apee simu yake Asha. Sasa wewe ukipiga simu wewe uko maskini, Asha ndiye anachukua simu. Ama secretary. Hello. Basi ako busy kidogo ataonekana. Naonekani maana sasa ameingia driving. Haleluya. Lakini amesema kuna siku alianza akiwa hana mtu, alikuwa peke yake kama mimi na mama hapa. Bwana asifiwe sana. Roho ya ubinafsi ikiingia na nimetesa siku hizi mpaka wachungaji hatupendani, tunachukiana. Haleluya. Ukiona mchungaji mwenzako ameendelea, devil, Illuminati, Freemason. Ukiona mtu amenunua gari mbili, huyu ni devil, huyu ni Illuminati. Si hata wewe uenda hapo kwa Illuminati na wewe uchukue, maana unajua mahali wanapatikana. Haleluya. Roho ya ubinafsi ndio inatesa Wakristo. Roho ya ubinafsi ndio imetesa wachungaji. Unajua Mkristo ni mimi nikwambie yule mchungaji ni mbaya ndio ujue. Si ni kweli? Na sisi ndio tunaharibu washirika. Maana hatutaki waende kwa hiyo kanisa ingine. Sasa ni tuwapea mabaya ya ule mwingine. Haleluya. Roho ya ubinafsi. Kuna watu ambao wameingia na roho ya ubinafsi mpaka ndoa zao. Yaani akinunua mtu wa Mungu Lydia, ukinunua nguo unataka ununue peke yako. Huwezi nunulia mzee hata kasoksi. Hiyo ni roho ya ubinafsi. Haleluya. Unakuta wengine mpaka wanajiombea wao. Yaani ukisikiza tu kanisa ikiomba, unasikia tu mtu anajiombea, Baba nibariki mwenyewe, nibariki na vitu zote. Sasa hiyo ni roho ya ubinafsi. Bariki, ombea wengine pia wabarikiwe. Haleluya. Wakati unaombea ndoa ya watu wengine, Mungu anabariki yako. Wakati unaombea huduma ya wengine, na Mungu anabariki yako. Bwana asifiwe sana. Na siku leo ninatenga, naombea wachungaji wote na ninaombea wale wanaoabudu Mungu kwa roho na ukweli, si wale waongo waongo, maana najua kuna waongo pia. Haleluya.
Hata
Naambianga Mungu, Mungu bariki wale ambao wanaoabudu Mungu kwa roho na ukweli. Bwana asifiwe. Maana waongo wanatutesa tu. Unaenda mahali unaambiwa toa nguo zote upakwe mafuta, sasa anointing ndio ifanye kazi. Wewe umeiona hizo vitu kwa Biblia? Bwana asifiwe sana. Ama wengine nilisikia watu wana mwiko inachukuliwa, anaongwa. Pa pa. Sasa hiyo ni maombi. Kuna Biblia kama hiyo kupigwa na mwiko kweli?
shetani atoroka.
Bwana asifiwe sana. Ati shetani atoroka. Anatoroka gani huyu? Bwana Yesu hakuchukua hiyo fimbo. Haleluya. Ama wengine wanachukua wanachinja kuku, wanapaka damu hapa hapa na vidole hapa na hapa. Hiyo vitu ziko kwa Biblia ama hiyo ni ya uganga hiyo?
Hapana.
Bwana asifiwe sana. Sasa hii dunia sasa imekuwa na roho ya ubinafsi. Haleluya. Wapendwa, ni masaa yamefika tuweze kuwa na roho ambao ni roho ya Mungu. Tutoe roho ya ubinafsi katikati yetu. Bwana asifiwe sana. Mtu ambaye ako na roho ya ubinafsi hatoi fungu la kumi.
Amen.
Akipata anajipangia peke yake. Mtu ambaye ako na roho ya ubinafsi akiona mwenzake hana kiatu hawezi kumbariki na kiatu. Mtu ambaye ako na roho ya ubinafsi akiona mwenzake akiwa amelemea hawezi akamsaidia. Haleluya. Yaani unaweza kuta mama msoso anapita njiani, aki kweli hana uwezo. Bwana asifiwe sana. Yaani ukimwangalia huyo mama amechoka, lakini kwa sababu uko na roho ya ubinafsi huwezi ukamshika hata mkono, mwambie mama, unaenda wapi soso? Unasafiri ukienda wapi? Hata ama umlipie hata fare aende. Siku hizi ndio unaona vijana wamekuwa na roho ya ubinafsi. Ukiingia kwa gari hivi hawezi akaona huyu mwenye ameingia ni soso kuniliko, wacha akae mimi nisimame, lakini nimelipa fare. Anakuambia mbona wewe si ulikuwa umeona hii gari imejaa, mbona ukaingia? Roho ya ubinafsi. Bwana asifiwe sana. Alijua ndio imejaa, lakini masaa naye imeenda. Sasa ni yasafiri aende. Bwana asifiwe sana. Lakini kwa sababu vijana wa sasa ni roho ya ubinafsi, hawezi muheshimu mama huyo, soso huyo ama huyo kuka. Haleluya. Anamtenga maana ni mzee. Haleluya. Na ndio maana siku hizi vijana wamegeuka, wanachoma wasoso, wanasema wasoso ni wachawi. Haleluya. Maana walienda kwa manabii wa uongo na wengine waganga wengine huko. Haleluya. Sasa ni vyema tujue kwamba roho ya ubinafsi is not our side. Roho ya ubinafsi, watu wa Mungu, sisi kanisa hili tusiwe na. Tukiwa na hii roho ya ubinafsi sitanunua vyombo hapa. Haleluya. Maana Lydia hapa akibarikiwa ama evangelist hapa akibarikiwa, hawezi niambia ndio hii 10,000 hapa nimebarikiwa, kimbia hapo ununue speaker. Wana anajipenda, atajiwekea yeye mwenyewe. Wewe unasikia tu anasema nitaenda ninunue ile nguo nzuri.
Halafu ile ingine ni nini? Na halafu nikiangalia naona mtoto wangu hajanunua kiatu. Halafu nikiangalia sasa anajipanga yeye, roho ya ubinafsi. Haleluya. Mwanangu, unapopata hata kama ni shilingi 100, jaribu kukula na mwenzako. Haleluya. Mnunulie hata kama ni lollipop. Mungu anaangalia watu givers, si wale wanaojipenda. Hebu tuende katika kitabu cha tunaita nini? James ama Yakobo, mlango wake ni wa Yakobo kuanzia 2, mlango wa 2, sorry. Yakobo 2 kuanzia mstari wa kwanza. James kwa wasungu. Roho ya ubinafsi ni very dangerous. Nani amepata? Yakobo 2 kuanzia mstari wa kwanza inasema hivi: ndugu zangu, mkiwa mnamwamini Bwana Yesu Kristo, Bwana wa utukufu, msiwabague watu kamwe. Tuseme nini mtu mmoja ambaye amevaa pete ya dhahabu na mavazi nadhifu anaingia katika mkutano wenu, na papo hapo akaingia mtu maskini aliyevaa mavazi machafu? Ikiwa mtamsihi zaidi yule aliyevaa mavazi ya kuvutia na kumwambia keti hapa mahali pazuri, vile tunafanyanga siku hizi makanisa, wanasiasa wakikuja akae cha mbele, wale watu ambao hawana pesa kaeni pale nyuma. Hiyo ndio hiyo. Na kumwambia yule maskini, wewe simama huko, au keti hapa sakafuni miguuni pangu. Bwana asifiwe sana. Hata roho ya ubinafsi, ona vile inafanya kazi. Mtu akiingia ambaye aliye na pesa, aliye na uwezo, yeye tutamuweka kiti cha mbele, lakini yule ambaye hana tutamuweka akalie chini. Haleluya! Hiyo ni roho ya ubinafsi. Lakini wakati ambapo watu wa Mungu hatuwezi tukawa na roho ya ubinafsi, tuweze kuwa na roho ya upendo. Hata kama mtu hana chochote, tutampokea kama hivyo vile alivyo na tumsaidia na yeye aweze kuwa nayo.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Salimia mwenzako, mwambie kwamba saidia mwenzio na yeye afike mahali ulifika. Bwana asifiwe sana. Ajabu ni kwamba hizi vitu za dunia hii tunaziacha hapa. Sasa ya nini usisaidie mwenzako? Bwana asifiwe sana. Kama ni mashamba utayaacha hapa, ingekuwa ni ya kwenda nayo, basi Kenyatta angeanza kwenda nayo. Haleluya. Ingekuwa wa kwenda nayo, Moi angefuata akienda nayo. Haleluya. Hawa ndio watu walioanzisha nchi hii na sasa hii hawako. Haleluya. Kwa hivyo tuelewe ya kwamba dunia hii tusiwe na ubinafsi. Mahali ambapo unaweza, mtu wa Mungu, saidia mwenzio, mshike mkono. Haleluya. Nikiwa hapa na kipendeleo ya kuombea watu, hata yule mwenye anatoa sana ndio naombea sana. Yule mwenye hatoi sana simwombei sana. Sifanyi kazi ya Mungu, hiyo ni biashara niko nayo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa ndio maana nasema ya kwamba je, akiingia mwenye ambapo ana kitu mumkalishe katika sakafuni, itakuwaje hiyo? Hebu tusikie vile inasema. Mstari wa 5 inasema, wa 4. Je, huo si ubaguzi kati yenu? Je, na huo uamuzi wenu haujatokana na fikira mbaya? Ndugu zangu wapenzi, sikilizeni. Mungu amechagua watu ambao ni maskini katika ulimwengu huu ili wapate kuwa matajiri katika imani na kupokea ufalme ulioahidiwa wale wanaompenda. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni Mungu mwenyewe aliyeweka maskini duniani na akajua ya kwamba watakuweko, lakini katika ufalme wa Mungu ni matajiri. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo mpendwa, elewe ya kwamba ni Mungu aliyeweza kukufanya uwe vile ulivyo leo. Haleluya. Kwa hivyo unapokuwa katika hali ile ya kwamba kupenda mwenzio, unakuwa na roho ya kuweza kusaidia mwenzio. Hiyo ndiyo roho Mungu anaipenda. Lakini roho ya kujipenda, uko na nguo mbili huwezi saidia mwenzako. Uko na uwezo unaweza lipia mtoto wa jirani yako school fee, huwezi. Hiyo sasa ni roho ya ubinafsi. Unataka tu watoto wako wasome. Unataka tu wewe uendelee peke yako. Unataka wewe ujenge nyumba yako nzuri peke yako. Unataka wewe ufanikiwe peke yako, lakini hutaki wenzao wakiendelea. Bwana asifiwe sana. Kile ambacho kinacholeta uchawi katika familia hii ama katika familia zetu ni kitu ambacho kinaitwa roho ya ubinafsi. Mtu anataka hawe na vitu peke yake, yeye hataki mwenzie apate akae nayo. Hebu tusome Genesis usikie. Genesis chapter number 4 verse 3 to number 9. Roho ya ubinafsi. Sikia vile mtu ambaye anaitwa Kaini vile alifanya. Mtu ambaye aliye na roho ya ubinafsi. Genesis chapter number 4.
Kuanzia mstari wa 3 yangu inasema hivi: baada ya muda fulani, Kaini alimtolea Mwenyezi Mungu dhabihu kutokana na mazao ya shambani. Naye Abeli akamtolea Mungu dhabihu ya wazao wa kwanza wa kondoo wake na nyama nono. Mwenyezi Mungu akapendezwa na Abeli na dhabihu yake, lakini hakupendezwa na Kaini wala dhabihu yake. Basi Kaini akakasirika sana na uso wake ukakunjamana. Mwenyezi Mungu akamwambia Kaini, kwa nini umekasirika na kwa nini uso wako umekunjamana? Je, ukitenda vyema hautakubaliwa? Na usipotenda vyema basi dhambi inakufasia mlangoni, inakutamani, lakini unapaswa kuishinda. Bwana asifiwe. Huyu mtu ambaye anaitwa Kaini. Kaini na Abeli walikuwa mandugu. Mungu akahitaji dhabihu kutoka kwao, akahitaji watoe. Ikafika Abeli akatoa first born. Na ndio maana nawaambia kwamba Mungu anafali kitu kinaitwa kwa kizaliwa cha kwanza. Anakipenda sana. Mtoto wa kwanza, ng'ombe wa kwanza, shamba la kwanza, gari, chochote kinaitwa cha kwanza ni chake Mungu. Wewe mtoto wako wa kwanza umepeana kwa Mungu. Ona sasa. Uishi tu hapo. Roho ya ubinafsi. Bwana asifiwe sana. So Kaini alipokuwa anaona Abeli, dhabihu yake imekubalika na Mungu. Kwa nini Abeli inakubalika na ya Kaini ikataliwe? Wote wametoa dhabihu, si ni sawa? Lakini Kaini alitoa kila alikuwa anataka kutoa. Hakufikiria kilio kizuri atoe. Bwana asifiwe sana. Lakini Abeli alichagua the first born, kitu ambacho ni kizaliwa cha kwanza, kitu ambacho ni kizuri. Kwa hivyo ilimbidi yeye atolee Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa Kaini akatoa chochote aliyokuwa nayo. Na ndio unakuta kwamba mtu, wacha niwaambie watu wa Mungu, Mungu huwa anaangalia kile ambacho unachotoa na unabakisha nini. Bwana asifiwe sana. Na kama kuna injili ngumu kuhubiriwa dunia hii ni kutoa. Hiyo ndio injili nzito. Na unaona hata wachungaji wengine inabidi watafute mchungaji mwingine akuje kufundisha injili kanisani kwao. Mimi nisema siwezi tafuta. Mimi nahubiri mimi peke yangu. Haleluya. Mwenye anakuja hubiri vile anataka, ile ujumbe atapewa. Maana nikimwambia kuja hubiri hapa ujumbe fulani, sasa inakuwa anahubiri mapenzi yangu, si mapenzi ya Mungu. Haleluya. Sasa wakati ambapo Kaini anapotoa, anatoa kweli kutoka kwa moyo, lakini anatoa kile kibaya. Haleluya.